Hivi ulishawahi kufikiria kuhusu mtu aliyewahi kuishi huko nyuma ambaye alizaliwa katika hali ya kuwa na sura mbili? Yaani mtu pekee zaidi ambaye alizaliwa katika umbile la kuwa ni mwanadamu mwenye sura mbili kwa wakati mmoja. Yaani katika kichwa kimoja, mwili mmoja, lakini sura zilikuwa ni mbili, moja ikiwa mbele na nyingine ikiwa nyuma kabisa, yaani kisogoni mwake. Je, mtu huyu ni nani? Yukoje na aliwezaje kuishi katika hali kama hiyo ya kutisha ya kuwa ni mwanadamu mwenye sura mbili? Historia inayo mengi sana ambayo hauyafahamu kuhusu mtu huyu wa kipekee na wa maajabu ambaye alizaliwa katika hali ya kuwa na sura mbili. Karibu kwa historia zaidi. Jina lake halisi anaitwa Edward Mordrake. Alizaliwa mnamo mwaka 1879 katika familia mashuhuri na yenye uwezo huko nchini Uingereza. Alikuwa ni kijana msomi na mwenye hodari mno katika kuimba muziki. Jina la Edward Mordrake limekuwa ni jina maarufu sana katika ulimwengu huu wa kihistoria kutokana na mtu huyu kumiliki sifa za maajabu ambazo hazina uhusiano wowote na binadamu wa kawaida. Kwani Edward Mordrake anatajwa kuwa ni mwanadamu wa kipekee na wa maajabu zaidi ambaye alimiliki sifa ya kuwa mwanadamu wa kipekee ambaye alikuwa na maumbile ya kuwa na sura mbili kwa wakati mmoja. Yaani katika mwili wake mmoja, kichwa kimoja, lakini sura zilikuwa ni mbili. Sura yake moja ilikuwa upande au sehemu ya mbele ya kichwa chake, huku sura nyingine ilikuwa sehemu ya nyuma ya kichwa chake, yaani kisogoni mwake, ikiwa imechukua sehemu ndogo tu ya fuvu lake. Sura ya mbele ya bwana Edward Mordrake ilikuwa ni sura yenye mwonekano tu wa kawaida kama ilivyo kwako na kwangu, haikuwa na kasoro yoyote. Tena kubwa zaidi ni kwamba sura hii ilikuwa na mwonekano mzuri na wa kuvutia mno. Ilikuwa ni sura nzuri sana, kama ambavyo inavyozoeleka kwa lugha sasa hivi kusema kuwa Edward Mordrake alikuwa ni handsome boy ama baby face, ambayo kila aliyemtizama na kuiona sura yake hiyo ya mbele basi angeweza kumsifia kutokana na uzuri wake. Kiufupi, ilikuwa ni sura yenye mvuto na mwonekano wa aina yake. Lakini kasheshe ilikuwa katika hiyo sura ambayo ilikuwa kisogoni mwake, yaani hiyo sura ya nyuma sasa ilikuwa ni sura mbaya ya kutisha na ya maajabu sana, sura ambayo imeibeba vikubwa sana historia hii ya Edward Mordrake. Sura hii ilikuwa ni sura ambayo ni mbaya tena ya kutisha na ya maajabu. Kwanza kabisa ilikuwa ni tofauti sana, haikuwa kama sura ya mwanadamu wa kawaida. Sura hii ya nyuma ilikuwa na macho mawili, pua moja na mdomo, lakini viungo hivi vilikuwa ni kama bosheni tu katika uso wa Edward Mordrake, kwani vilikuwa havifanyi kazi hata kidogo, kwa maana macho ya sura hiyo ya shetani yalikuwa hayaoni, pua haikuwa ikinusa na wala mdomo haukuwa ukizungumza. Lakini katika maajabu zaidi ya mdomo huu ambao ulikuwa katika sura ya nyuma au sura ya shetani, ulikuwa ukifunguka ukijaribu kuzungumza kitu, lakini sauti haikuwa ikisikika. Yaani mara kadhaa mdomo huu ulijaribu kuzungumza, lakini maneno hayakuwa yakisikika. Sura hiyo ya nyuma ilikuwa ni sura inayompa karaha sana bwana Edward Mordrake, kiasi cha kwamba bwana huyu kufikia hatua ya kuyachukia sana maisha yake. Hata hivyo, sura hii ilikuwa ni sura yenye kudhihaki hisia za Edward Mordrake, yani pindi Edward alipotabasamu au kufurahi ama hata aliposikia taarifa njema, basi sura hii ilinuna na ilionyesha hali ya kutofurahi. Lakini Edward alipopatwa na huzuni, basi sura hii ilibaki kufurahi na kupatwa na jambo hilo. Ilikuwa ni sura ya maajabu, kwani katika majira ya usiku sura hiyo ilikuwa ikitoa minong'ono ya kutisha na ya kimizimu ambayo ilimfanya Edward akose kabisa hata theluthi ya lepe la usingizi. Minong'ono hiyo yenye sauti za maajabu na za kutisha ndiyo ambayo imepelekea bwana Edward Mordrake kuita sura hiyo ni sura ya shetani. Kulingana na simulizi mbalimbali za wafanyakazi wa jumba la kifahari alimoishi Mordrake, wanaeleza kuwa Maisha ya huzuni ya kijana huyo ambayo yalisababishwa na mabalaa ambayo yalikuwa na sura yake ya kisogoni. Mara kadhaa aliwataka madaktari wamfanyie upasuaji wa kuing'oa sura hiyo ya kishetani, lakini walieleza kuwa endapo angefanyiwa jambo hilo basi angeweza kupoteza maisha. Akiwa na umri wa miaka 23, Modric aliamua kujiua kwa kunywa sumu baada ya kuchoshwa na mikasa hiyo ya sura mbaya ambayo aliita ni sura ya kishetani. Mikasa iliyokuwa ikimtokea mara kwa mara hasa wakati wa usiku ilikuwa ikimfanya ajihisi vibaya sana, kiasi cha kwamba aliamua kutoa wosia kuwa sura hiyo ifyekwe kisogoni mwake kabla ya kuzikwa ili isiendelee kumtesa huko kaburini. Kulingana na hadhi ya ukoo wa Modric nchini Uingereza, historia yake haikuwekwa wazi ili watu wengine wasiweze kumjua vizuri kiundani kuhusu maisha yake. Lakini watu wengi wamekuwa wakihofia kuwa huenda familia yake inahusika na kifo cha Edward Modric, yaani pengine walimuua ili mradi tu wapoteze ushahidi, kwa sababu jambo hili la kuwa na sura mbili walilihisi kwamba huenda ilikuwa ni laana. Lakini zipo historia mbili kwa wakati mmoja. Pengine Edward alijiua kweli, au pengine familia yake iliweza kumuua ili kuificha aibu. Makala hii imeletwa kwako na mimi Zack Knows. Usisahau kusubscribe chaneli yetu at Extra Digital ili uwe wa kwanza kufikiwa na vitu vizuri kama hivi.